Sijui nani mwingine ambaye labda tusikilize kidogo mawaziri wakuu wastaafu, mmoja wao angalau dakika moja. Nani? Mzee Lowassa. Haya, Mzee Lowassa, karibu.
Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii. Sikuitegemea. Nilikuwa najua mawaziri wakuu wastaafu wazito wapo wangeongea kwa niaba yangu, lakini nimepewa nafasi hii, nitajaribu mara moja tu. Hakuna ubishi kwamba toka umechukua nchi, nchi inakwenda vizuri sana. Hakuna ubishi. Yale mambo ambayo walikuwa wanasema hayawezekani sasa yanawezekana chini ya uongozi wako. Hakuna ubishi kwamba nchi imetulia na inakwenda kwa spidi nzuri sana. Tunakuomba uendelee kufinya spidi, isipungue, iendelee vile vile kama ilivyoanza. Nakushukuru sana.
Haya, asante sana. Labda Mzee Cleopa Msoya tumsikilize kidogo angalau kwa maneno mawili mzee wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano, naungana na aliyosema rafiki yangu Edward Lowassa, lakini ningeomba katika maazimio yatakayopitishwa na mkutano huu tuseme kwamba kwa sababu tumetoka kwenye umaskini tukaingia kwenye ngazi ya chini ya middle income, sasa spidi iwe kali, na wakirudi huko vijijini hawa kwenye wilaya zao na mikoa yao, kwa kweli wachague viongozi watakaoungana nawe kulisukuma ili gurudumu faster and faster. Asante sana.
Asante sana. Labda tumsikie Mama Sofia Simba kwa niaba ya wastaafu kwenye chama.
CCM, CCM oye!
Oye.
Kina mama oye!
Oye.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii, nashukuru pia kualikwa hapa, lakini naomba nichukue nafasi hii kuungana na wenzangu wote wale ambao kwa kweli tumeridhika na tunafurahia sana jinsi nchi yetu inavyokimbia. Tumefika mbali, na kwa upande wa wanawake, kwa kweli wanawake ni wafaidika wa mwanzo katika mengi ambayo yametokea katika kipindi chako cha miaka 5, hasa tukiangalia upande wa elimu na upande wa afya. Kina mama kwa kweli tunashukuru sana na tunakutakia kila laheri, tukiamini kwamba mazuri zaidi yanakuja. Kina mama oye!
Oye.
Kina baba oye!